اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماتنا عليه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vipenzi watukufu, tunawatakieni au tunawaamkieni kwa salamu za watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, ama liyaumu, ama siku ya leo, tuko katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali. Tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, ukiwa ni mdau wa kufuatilia Maalim Shabani, huko nyuma tukiwa tunasoma kitabu kinaitwa Arbaina Nawawi, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulisoma katika mwendelezo wetu kuanzia hadithi ya kwanza mpaka hadithi ya 12. Hadithi ya kwanza mpaka hadithi ya 12. Ama liyaumu, ama siku ya leo, tupo katika mwendelezo wetu wa hadithi ya 13 kitabu cha Arbaina Nawawi. Hadithi hii imepokewa na Abi Hamzata Anas bin Malik radhiallahu anhu, khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo anayapenda yeye katika nafsi yake. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ikiwa mtu haiwezi kukamilika imani yake mpaka ampendelee ndugu yake yale anayoyapenda yeye katika nafsi yake. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Na katika aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaufikia wema mpaka mvitoe vile ambavyo mnavyovipenda katika nafsi zenu. Kwa nini Allah amesema hivi na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema hivi? Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi hufungamana sana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaufikia wema mpaka muwe mnatoa vile ambavyo mnavyovipenda. Na huku hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi lima yuhibbu li nafsihi, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye yale ambayo anayoyapenda katika nafsi yake. Ikiwa ni hivyo, ndugu yangu mtazamaji, Tuangalie leo balaa la wachawi na wanga na washirikina na mahasidi. Mmoja katika hasidi mkubwa, yeye alipewa ofa. Walikuwa wakifanya kazi katika kampuni, aidha ni kampuni au ni nini, lakini huyu hasidi alikuwa akifanya kazi. Sasa bosi akasema, bwana wewe ukiniomba kitu kimoja, basi mwenzi wako atakayekuja nitampa vitu viwili. Nitampa vitu viwili. Hasidi yule alifikiria kwa marefu na mapana, ikiwa kweli kama mimi nitaomba kitu kimoja mwenzangu atapewa viwili. Subhanallah, ina maana mimi nikiomba gari moja mwenzangu anapewa gari mbili. Nikiomba nyumba moja mwenzangu atapewa mbili. Nikiomba pesa mimi ina maana 100,000 mwenzangu atapewa 200,000. Nikiomba milioni 1 mwenzangu atapewa mbili. Basi yule bwana akafikiria vyote, ikabidi amwambie yule bosi, mimi naomba unitoe jicho moja. Subhanallah. Alimradi kwamba mwenzi wake atolewe macho mawili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya mmoja wenu, hata yuhibbu li akhihi lima tuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee nduguye yale anayoyapenda katika nafsi yake. Kama wewe kweli unataka kuwa na imani thabiti, imani yako ili ikamilike, basi fahamu yale unayoyapenda wewe usifanyiwe katika nafsi yako mambo hayo. Na ilivyo nafsi huwa haipendi kufanyiwa vitu vya karaha karaha, basi ndio hivyo hivyo upendelee kwa ndugu yako. Ukipenda kula chakula kizuri, basi utakapompa chakula ndugu yako mpe chakula kilichokuwa kizuri. Isiwe wewe wampa chakula ndugu yako kilichochacha au chakula cha jana, kisa tu kwa sababu ana shida na ana njaa, alafu wewe mwenyewe unakula chakula kizuri, unalala pazuri. Ndugu yako katika imani, rafiki yako au jirani yako au nduguye wa kuzaliwa au nduguye wa kiimani ameshikwa na tatizo, ukaangalia huyu bwana cha kufanya, anunuliwe tu ule mchele wa shilingi 1200, mchele ambao wanaopikia vitumbua ule chenga, kwa sababu ana njaa atakula tu huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, haitakamilika imani ya mmoja wenu, hata yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee nduguye yale ambayo hupenda yeye katika nafsi yake. Ukijisikia wapenda kuvaa vizuri, basi hata kama unatoa kitu unatoa nguo unampa nduguyo, unatoa chochote unampa nduguyo, basi hakikisha kwamba kile kinakuwa ni faraja. Isiwe alimradi kwa sababu anatembea aura, anatembea uchi, anatembea na ngozi zilizochanika chanika, ukaona na wewe ili umpe sawa sawa yake ni ile ambayo iliyochanika. Hichi si kitu kizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lan tanalu albirra, hamtaufikia wema, hatta yuhib, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, yani hamtaufikia wema mpaka mtoe vile ambavyo nyinyi mnavipenda. Miongoni mwa vitu ambavyo twavipenda sisi wanadamu au Waislamu, tunapenda pesa. Naam, basi ukiwa nayo toa kidogo sadaka kwa wenzi wako. Wanasema pesa haina masharti. Ukimpa mtu itamkwamua kwa jambo lolote lile ambalo itategemea tuna ukubwa wa kile kiwango ambacho umempa. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ipo katika kitabu cha Arbaina Nawawi, pia ni hadithi ya 12, na huu ni mwendelezo wetu wa hadithi zetu. Tunasoma hii lengo kustavishana, lengo kupata mawili matatu kutoka huku katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi lima tuhibbu li nafsihi. Sasa unakuta mtu yeye hapendi kuumwa, yeye hapendi kuwa na maradhi, lakini yeye anakwenda mtu anamwendea mtu kwa mganga, anamroga mwenzake, au yeye anakuwa mchawi, anamroga mwenzake. Sasa Uislamu wako uko wapi? Na ukimuuliza yeye anaitwa Fatima, ukimuuliza anaitwa Aisha, ukimuuliza anaitwa Khadija, ukimuuliza anaitwa ni Muislamu kiufupi. Ukimuuliza Muhammad, Rashidi, Uthman, ni Muislamu, na mara nyingine yuwasali sala tano, lakini swala zake tano wala hazimzuii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala hii jamani inakataza mambo maovu, mambo machafu, mambo mabaya, lakini mtu huyu sala yake haimzuii na uovu wake, Hasidi ni yeye, mwanga ni yeye, mchawi ni yeye, dhulma ni yeye, chuma ulete ni yeye. Hivi wewe unakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na jambo lipi ambalo unakwenda kujitetea? Kwa sababu makosa unayo mazito, unakwenda kwa lipi kwenda kujitetea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu mtazamaji, tusiwe na roho za husda, tusiwe na roho mbaya, tuwe na roho kama ya Bwana Mtume au masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tufate maneno ya Mtume, tufate maneno ya Allah. Tukiwa tunatoa tutoe tunavyovipenda. Na tukiwa tunapenda sisi mazuri, basi na tuwapendelee ndugu yetu yale tunayoyapenda sisi. Ndugu mtazamaji, nikutakie utazamaji mwema na mwendelezo wa vipindi vyetu hivi. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibu Nasor, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, nikikuhakikishia kwamba vipindi hivi vinakwenda hewani kwa uweledi. Ndugu mtazamaji, katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mazuri yaliyozungumzwa humu, basi hayo ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama kuna makosa yamezungumzwa katika hadithi hii, basi hii itakuwa tu ni katika mapungufu ya kibinadamu. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, alkamalu lillahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.